Tuna mpatanishi mmoja tu kati ya mtu na Mungu, ndiye mwana wa Adamu, Mwokozi Yesu. Na upatanishi wa Yesu kwako na Mungu wako uliyemtendea dhambi, upatanishi huo unakwenda kupokeaje? Upatanishi huo kwa njia ya Yesu ni kwa njia ya yeye kuuawa. Akasema, nitapatikana na mateso mengi, ninakwenda kuteseka hadi kufikia kilele cha kuuawa msalabani, kwa ajili nilete msamaha kwa kila mwanadamu atakaye kubali. Kubali leo hii mwaliko, mlango wa mbinguni uwazi. Nilikuzungumzia jana, leo nitazungumza mateso ya Yesu. Na nikakwambia jana kwamba nitakapokuwa naongea leo habari ya mateso ya Yesu, nikimaliza kuongea ni kufunga mkutano ni kuondoka. Kwa sababu kama ni watu ambao hawana gololi za macho, nikiongea habari ya mateso ya Yesu, kule kuongea mateso yake, gololi itakuja kwenye jicho lako. Kwa hiyo naomba ujipe moyo, uamini kwamba bado kuna watu waliotumwa na Mungu walioko juu mbinguni kukuzungumzia wewe jambo lake yeye Yesu. Na tumalizapo kukuzungumzia, utayaona hayo yaliyozungumzwa, hujaondoka hapo kiwanjani. Naomba tusome neno kwenye kitabu cha Biblia mlango wa 8 wa Injili ya Marko mstari wa 31. Akaanza kuwafundisha, akaanza, huyo ni Yesu, akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi. Anaanzia hapo, imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kule mbeleni kuuawa, na kule mbeleni kabisa na siku ya tatu kufufuka. Leo nianze kukuongelea neno limoja ambalo ulishike moyoni mwako nikiongea kuanzia sasa mpaka siku zako ziishe na zangu ziishe. Nahitaji niongee neno nisamehe. Alivyoumba viumbe vyote Mungu wa mbinguni. Na kila nitakapoongea Mungu utasikia nawekea pale mbele wa mbinguni. Katika viumbe vyote ambavyo Mungu wa mbinguni ameviumba, nikusumbue, inua mkono wako mmoja juu. Nisikilize na mkono wako mmoja ukiwa juu. Katika viumbe vyote vilivyoumbwa vilivyomo kwenye dunia, mataifa yote, makabila yote, jamaa yote, ukoo wote, weusi wanaitwa watu weusi na wanaitwa weupe. Ni kiumbe kimoja tu kinachojua kusema nisamehe. Shusha mkono wako. Ni mwanadamu peke yake. Kama ng'ombe akifanya madhara nyumbani kwako, hata ya kumuumiza mama anayekamua, hautasikia anakuambia nisamehe. Na sio tu kwamba hautasikia, hajui kwa nini umempiga, hajui. Ndivyo Mungu alivyomfanya ng'ombe, ndivyo Mungu alivyomfanya mbuzi, ndivyo Mungu Alivyofanya chatu, ndivyo Mungu alivyomfanya tembo. Utamfunga, utamkatakata na mapanga, utakata miguu yote ya tembo, maana ameharibu mahindi yako eka 20 ameharibu. Au amekuja akakuta umeweka pikipiki yake hapo, akaangusha hapo chini, akakanyaga, akavunja vunja. Au amekuja hapo mlangoni nyumbani mwako, akaingiza ule mkongo wake hivi, akavunja mlango, akabuona ukuta. Tembo. Alafu namwambia mimi na wewe. Wala kwenye ubongo wake tembo hajui umempiga nini mapanga. Ndivyo alivyo kuku, na ndivyo alivyo panya, na ndivyo alivyo simba. Hajui hilo neno nisamehe, kwa sababu hakuna kiumbe chochote Mungu alichokipa kitu kinachoitwa dhamiri. Hakuna kiumbe chochote kwenye uumbaji wa Mungu duniani huku tuliko. Nenda Amerika, nenda makontinent yote, nenda kwa viumbe vyote, hakuna kiumbe kilichopewa dhamiri. Kuna kitu ndani kinachoitwa dhamiri. Dhamiri. Kwenye kitabu cha Methali, dhamiri inaitwa God's lamp, taa. Taa inayomulika. Kuna taa humu ndani, mwanadamu ana taa inaitwa dhamiri inayomulika rangi nyeupe, rangi nyekundu, rangi nyeupe, rangi nyekundu. Rangi mbili tu. Yaani inawaka taa nyeupe, taa nyekundu, taa nyeupe, taa nyekundu. Inaitwa God's lamp kwenye kitabu cha Methali. Ni mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wake Mungu ndiye pekee mwenye dhamiri. Na kazi ya hiyo dhamiri ni unapokosea, ile taa nyekundu ndani inawaka. Unapofanya kitu chochote ambacho sio kizuri kwa Mungu, kwa wanadamu, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa mtoto, kwa jirani, kwa dereva wa gari, kwa mwanafunzi wa shule, kwa mwalimu, kwa daktari, ukifanya kitu ambacho sio sahihi, taa nyekundu inawaka huku ndani, inaitwa dhamiri. Ukifanya jambo zuri, taa nyeupe inawaka, inaleta shangilio huku ndani, shangilio, unasikia furaha. Hiyo taa ambayo inajiwasha yenyewe na kubadilika rangi nyekundu au rangi nyeupe, huwezi kuizuia, ila unaweza kuiua. Na dhamiri hiyo inakaaga kwenye pumzi inayoitwa roho. Unaposikia roho imemtoka. Kwa hiyo mwanadamu ambaye roho imeshamtoka, ile roho inatoka na hiyo taa au hiyo dhamiri. Lakini kama roho yake haijatoka, ukamkuta kwenye shamba lako, atakwambia nisamee, oh, ninapita tu, rudia huko ulikotoka. Atarudi. Atakwambia nisamee, au atakwambia hivi, basi nimeamua kukaa huku, utafanya nini? Lakini kama dhamiri yake imeshawaka taa nyekundu, hivi unavyoulizwa kuhusu shamba la mtu, wewe unaleta shida hapa, umefanya makosa kukaa kwenye shamba la mtu, utasikia nisamee mama, nisamee. Biblia inasema hivi, na wale ambao naenda kuwaacha hapa Jumapili mkiwa watakatifu, niegesheni masikio, maana mpo. Mpo. Kwa sababu Mungu alipomtuma Yesu pale msalabani, alimwambia nenda nitafutie watu wangu, uniletee watu.
wangu walioibiwa. Niliwaumba wawe watu wangu, wakaibiwa na mwibaji aliyoko duniani na wafanyakazi wa huyo mwibaji. Mwibaji huyo anaitwaka Shetani, Ibilisi. Biblia ya Kiingereza inasema the old serpent. The old serpent, nyoka wa zamani. Biblia inasema hivi, iliyo taa nyeupe na nyekundu isiwake, fanya mazoezi ya kuisukumia mbali dhamiri. Ukifanya baya, taa nyekundu ikawaka, lakini kwa nini umempiga huyo mtoto bure? Ni baba sasa huyo. Taa nyekundu inawaka ndani mwako, umekosea kumpiga mtoto pasipo hatia. Unasema nimempiga basi. Ukisikia taa nyekundu imewaka, ulipaswa kukubaliana na mke wako, kweli mama, nimempiga huyu mtoto bila makosa. Hapo ile taa nyekundu kesho tena itawaka. Ukifanya jambo libaya itawaka tena, itawaka tena. Ofisini umekosea kitu. Sasa nani amesogeza hii meza na hii thermos imevunjika? Mimi sihusiki wala msinihusishe na mambo ambayo. Na dhamiri yako huku inakuonyesha ni wewe umeharibu hilo. Ili ile dhamiri isije ikafa, ikikuonyesha huu mkosa, wewe mara moja iitike ile dhamiri, mimi ni mkosa jamani, kwa yeyote ambaye ndiye muhusika na lile jambo. Dhamiri itakuwepo, itakuwepo kila siku na itakuokoa. Ndio lengo la Mungu kumuumba mwanadamu na dhamiri yake, sio dhamira. Dhamira ni jambo lingine. Naongea dhamiri. Dhamiri ai kule mwisho. Na dhamiri inakaa ndani mwa roho, na hiyo roho ni ile pumzi Mungu aliyopulizia wewe hujatoka tumboni mwa mama yako ukazaliwa kichanga. Ukizaliwa kichanga tayari Mungu ameshapulizia ukiwa humu ndani kwenye mwili wa mama yako, ameshapulizia kwa roho yake. Mungu anapulizia pumzi yake yeye yule mtoto akiwa tumboni mwa mama. Anaituma pumzi yake, roho yake iingie ndani kwenye kile kichanga. Hapo Mungu ameshaumba mtu. Miezi 9 mbeleni anaenda kuzaliwa mtu wa Mungu huyu. Ndani mwake kuna roho, na ndani mwa ile roho kuna hiyo taa inayoashiria hatari, hatari, salama, salama, nyekundu, nyeupe, inayoitwa dhamiri. Mungu hakutupa hiyo dhamiri kwa maana ili sisi wenyewe tuishi kwa kujali tu. Mke wangu akinikosea, dhamiri namwambia mwambie baba akusamehe. Mimi nikimkosea mtoto wangu, hakuna cha kusema mimi ni baba hapa na mtoto mdogo sana au ni mjukuu, hamna. Dhamiri itanionyesha tu huyu mjukuu wangu wa miaka hii 15, muombe msamaha. Nitamwambia mjukuu wangu nakuomba msamaha. Hiyo ni kazi ya dhamiri. Na majukumu ya juu sana ya dhamiri ni kukuadibisha pale alipo yeye aliyekuumba mimi na wewe. Inakuongoza dhamiri inakwambia kata kushoto, huko umekwenda ni kubaya, kata kulia, teremkia hapo bondeni. Dhamiri haikuongozi tu usiwakosee wanadamu wenzako popote ulipo. Ukiondoka hapo ukaenda Japani, dhamiri inakuonyesha huyo Mjapani umemkosea au yeye amekukosea. Ukipanda ndege, dhamiri inakwambia sasa hivi nilivyokuambia mfanyakazi kwenye ndege umekosea, mwambie nisamehe. Okay. Sorry, I'm just sorry. Okay, I forgive you. Sasa sio tu kutuweka salama sisi wanadamu na viumbe vingine na sisi, ni kwamba dhamiri ni mpaka pale alipo juu mbinguni kwa Mungu. Ukiiba unasikia huku ndani pabaya, yani kama kifua sijui kinaungua nini, sijui niende wapi. Ukiua unasikia huku ndani sijui nijifiche, sijui nikimbilie wapi, nihame hapa Tarime kabisa, nihamie angalau Mombasa.
Unakimbilia Mombasa ya nini? Dhamiri inakutia hukumuni. Ukimtendea mchungaji Makala jambo lizuri, kesho ukakutana na yeye, yeye hajakuona, waambia mchungaji Makala ujambo. Dhamiri inakushangilizia, dhamiri yako inakushangilizia kwa Makala. Ngoja kwanza nimemwona Makala pale. Jana tulikuwa kule stendi, alafu nikamsaidia gari lake lilikuwa limepata pancha. Lile jambo ulilomfanyia mchungaji Makala juzi jana, dhamiri inakukumbusha, alafu inakupa shangwe, inakupa heri. Unasikia yani kifuani humu na mwili wako na ubongo, yani kama we mshindi, yani mshindi mtu unayefaa. Lakini kama Makala juzi alikukuta unachomoa gari lake taa, ukamwona anapita pale, ngoja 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 kwanza, ngoja kwanza. Unaweza hata kuhama hapa ukasema ngoja nihamie kwanza Bunda au Musoma mjini, asije ikawa mchungaji bado anawaza anitendee nini, isije ikawa amesha ripoti polisi natafutwa. Dhamiri inakutia hatiani kama umefanya lisilofaa na huja sema nisamehe. Na dhamiri inakuweka kwenye ushindi yako mwenyewe. Ni mahakama ndani kwa ndani. Mahakama iliyoko ndani itoa dhamiri inakutukuza wewe, mtu mzuri sana. Yule ni yule mtoto ambaye ulimsaidia mkate jana, alafu na nguo za kwenda shule, kuna amekaa nyumbani mwezi mzima. Yaani unasikia huku ndani, yani mtu ambaye ni wewe uko sawa. Pale Mungu alipo tunaenda kulia. Hayupo atakayesema sikuhubiriwa Injili. Hayupo atakayesema sikufahamu uzinzi ni mbaya. Hayupo. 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 Hakuna haja ya Mungu atoke juu mbinguni aje hapa alafu aingie kwenye nyumba za makahaba. Wanangu, mabinti zangu, mnajua uzinzi, nimeshasema uzinzi. Aje ashike watu ambao wanavunja nyumba za watu. Sasa wewe mwanangu, wewe kijana, wewe unaitwa sijui Jamson au nani, kwani unavunja nyumba? Unajua ni vibaya sana kuvunja hii nyumba alafu umempiga mwenye nyumba kisu. Dhamiri yako tu ukivunja nyumba ya mtu, huna amani. Huna amani, utama tu utalime. Umevunja nyumba ya mtu, na sembuse umemuua mtu au umemchoma mtu kisu. Ndio maana wabaya pale walipotenda baya hapakaliki, bila hata hakuna mtu aliyekuona, na sembuse mtu awe amekuona, hapakaliki. Atatoka Tanga, amefanya baya kule Tanga, ataishia Tarime. Atakaa Tarime akiangalia watu namna, atasema isije kawa yule, mbona pale nilikuwa nanunua mkate nikaona mtu ananiangalia sana, isije kawa ni mtu ambaye ametumwa kunitafuta. Atahama Tarime. Yaani popote anapoona mtu uso anadhania ndiye anayewindwa tu, inabidi aondoke Tarime sasa apite mpakani aende Nairobi. Hiyo ni dhamiri. Utakimbia wapi saa Mungu anapokwenda kukwambia nipe jawabu ila kila baya ulilonitendea? Thubutu mwambie sikujua. Thubutu mwambie sikujua. Maana popote utendapo dhambi yoyote, dhamiri yako yenyewe tu humu ndani nakwambia umetenda nini. Na ikishakwambia umetenda nini, Mungu alikusudia. Ikisha dhamiri yako kukuhukumu umetenda nini, Mungu pale juu mbinguni anangojea uchukue hatua ya kulingana na mahakama hiyo ya dhamiri ndani mwako, uchukue hatua ambayo ndio Mungu anataka uchukue hiyo hatua, kusema nisamehe. Naomba tusimame juu. Naomba tusimame juu. Asante sana tena asante. Wewe baba, endelea kumtesa mke wako unavyomtesa, mtese tu. Na dhamiri na kushuhudia, hivi mke wangu kanikosea nini? Namchukulia kama vile ni konokono mke wangu. Dhamiri na kuhukumu usiku na mchana.
Inakuonyesha. Lakini sasa ni mapokeo. Huyu mtoto wa kiume kapokea kwa baba yake na baba yake kwa baba yake, kwamba akishafikia umri wa kuona huyu ni mtoto wa kike, basi we mnyanyase tu. Ni mwendelezo wa elimu za zamani za kikabila, miaka yote jazaliwa na babu na babu, babu wa babu wa babu, ndivyo alivyokuwa hivyo, kwamba mwanamke ni kitu ambacho wewe piga tu, huwa tu ikibidi, piga piga mateke, nichochukua kisu chinja tu. Nasema mkoa Mara stop. Tarime nasema stop. Stop maana yake achia, anzia sasa hivi. Na dhamiri na kuonyesha tu nimetenda nini. Mke wako anakapo damu zinachuruzika, umemkata shingo, watu wakaja, hujamaliza kutenganisha kichwa na shingo, wanakuja na kuuliza. Ukikaa kwenye magenge ya wanaume wenzako, hivi ilikuwa kwaje mpaka ukataka kumchinja yule mwanamke? Sasa mimi nimefika nyumbani saa 1 nikamkuta hayupo yule. Sasa mke gani yule ambaye haniheshimu saa 1 aje nyumbani kwangu? Mimi nimemuoa mimi. Umemuumba wewe? Mimi nasema dhamiri umeiweka wapi? Kile kitambulisho cha kwamba umemtendea mke wako vibaya umekizima lini tangu kwa kijana wa darasa la 6? Kama kwa mke wako, kama kwa mume wako, kama kwa mtoto wako, kama kwa jirani yako, kama kwa mwenye duka, kama kwenye nyumba, kama kwenye mwenye basi, unaweza tu kumuumiza, kumtendea libaya tangu wewe ukiwa mtoto mdogo wa miaka 6. Yaani ubaya wewe ndio kazi yako, kutendea wengine mabaya tu. Kwa Mungu je? Wait, subiri. Hawana la kukutendea hawa ambao umewatendea mabaya. Baba yako umemfanya amekuwa kama uchafu jalalani mpaka amekuja kufariki kwa sababu wewe dhamiri yako umeshaisukumia kando, inayokuambia kwamba huyu ni baba yako, mheshimu. Kasema ni mheshimu nini? Unachogombana nacho ni dhamiri yako, wala hata sio mtu amekuja akakwambia hivyo. Ni dhamiri yako yenyewe, mahakama ya ndani kwenye moyo wako inakuonyesha huko hatiani. Umeidharau mahakama uliojaliwa ndani na Mungu ili maisha yako yanusurike, yawe salama kwa wanadamu wenzako na juu mbinguni. Sasa subiri. Sasa wewe subiri. Bado wanakuja watu, mmojawapo akiwa Yesu Kristo. Wacha sisi wachungaji, wacha sisi watumishi wa Yesu tuache. Yesu akaja ulimwenguni, wakamuua. Hawakumuua ili kusudi la Mungu litimizike. Wao walimuua, maana yake huyu mtu anatuambia mambo ambayo hatutaki. Lengo la wao kumuua Yesu, lengo la wao kumuua Yesu Kristo, anatuambia mambo ambayo sisi hatutaki. Wakamwambia Pilato, huyo anastahili kuuawa. Pilato akasema, kafanya nini? Amna. Yeye anajiita mwana wa Mungu, sisi tunataka auawe tu. Haya, mshikeni ninyi nini mkamuue. Sisi hatuna sheria ya kumuua mtu. Ni muue mfalme wenu. Auawe. Kafanya nini? Hawajasema kaiba. Hawajasema katukana. Hawajasema kaua mtu. Wamemkataa kwa sababu anawashuhudia. Wamekataa kutii dhamiri yao. Biblia inasema kwenye Injili ya Yohana mlango wa 7 mstari wa 7, wala ninyi, ni Yesu anasema, wala ninyi dunia haiwezi kuiwachukia. Dunia inanichukia mimi kwa sababu nashuhudia kazi zake ni mbovu. Wanadamu wananichukia mimi kwa sababu nashuhudia maisha yao, matendo yao, maisha yao, kazi zao ni mbovu pale Baba yangu wa mbinguni alipo. Nimekuja ili dunia ipate kutubu. Nimetumwa na Mungu nije niwaambie watubu sawa sawa na dhamiri yao inavyowashuhudia, watubu dhambi za uzinzi, watubu Uongo watubu, wazinzi watubu, malaya watubu, makahaba watubu, waua watu watubu, washirikina watubu, huyu ambaye amemtesa mke wake atubu, anamtesa mume wake atubu, wanyang'anyi watubu, wenye vinyago watubu. Nimesema dunia itubu, wameniua, wakamuua Yesu. Sasa mimi nakwambia hivi, yale yote unayojua kwenye dhamiri yako kwamba umetenda maovu, siku ya leo ya Jumanne ninakuomba kwa jina la Yesu wa Nazareti utubu. Full stop. Sawa sawa na dhamiri yako inavyokushuhudia leo na milele, utubu. Na kama hilo neno kutubu, kwa Kiingereza repent, kwa Kiebrania teshuba, kutubu, repent. Na dhamiri yako inakuonyesha kwa nini huyu mhubiri leo ni tubu, nimefanya kosa gani? Rudi ndani kwenye dhamiri yako, rudi ndani. Hamna haja ya kumuita mke wako eti mke wangu, eti mume wangu, eti mtoto wangu, eti baba yangu, eti jirani, mimi nina ubaya gani mpaka leo sasa nitubu kwa Mungu? Mimi rudi ndani kwenye dhamiri yako. Wakati nikisema haya, utajificha wapi? Tarime utajificha wapi? Utalimwa. Ninawi ilitubu, Ninawi ilitubu. Jana nimekugusia habari ya Ninawi. Mfalme akaondoka ikulu, kavaa gunia, nimekuja Tarime naizungukia dunia. John Raphael jina langu, nikiwaelekeza nikiwaambia watu habari za juu mbinguni. Ametumwa Yesu, huyu ninayemhubiri. Alichotumwa Yesu ni kumwaga toba kwa dunia. Jukwaa la Injili ni jukwaa ambalo Roho wa Yesu anajulisha dunia kaskazini, kusini, mashariki. Tubuni kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, tubu. Let the whole world repent. Kwa nini dunia itubu? Iache kutubu uone. Dunia iache kutubu uone. Tanzania iache kutubu uone. Nilikwambia hapa jana, Rais wa Amerika Abraham Lincoln mwaka 1861 mwezi wa Agosti tarehe 12 aliyosema wiki inayokuja, mwezi unaokuja wa 9, Amerika yote itubu. Yamkini kama Mungu atatusamehe kwa maovu ambayo tumetenda, akanyamazisha akatuondolea hivi tunavyoona wenyewe. Walitubu na wiki mbili mbeleni vita viliisha. Vita viishi kwako. Vita viishi kwako. Mke wako hatapigana na wewe, hawezi, na anakuogopa. Mme wako hatapigana na wewe na hawezi, na anaogopa. Utampeleka mahakamani na anaogopa hakimu, utamweka ndani. Yuko ambaye hatapigana na wewe, ataacha mauti kushughulikie. Mauti ya kwanza na ya pili. Umekusanya ulichokusanya, uchawi wote umekusanya, malaya wa kike umekusanya, malaya wa kiume umekusanya, ulevi umekusanya, watu umeua, maduka umefungua, bado tu ndani mwako kuna mauti inakutishia, hujasikia amani. Benki zimejaa mamilioni ya hela za halali, za wizi, bado tu hiyo pesa kwenye benki, hayo majumba marefu, majumba ya biashara, na hao wanawake uliooa, na hao waliokuoa, na hao malaya wa kiume ulio nao, na ndoa yako umeharibu, haviendi kukuzuia Mungu asikutie hatiani. Na sasa hivi ninavyozungumza na wewe, you are under judgment. Kwa msingi wa neno Yohana mlango wa 3, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, kila muaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe, utubu na kumrudia Mungu. Amwaminie mwanawe Yesu, maandiko yanaendelea, hahukumiwi. Asiye tubu na kumwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa, under judgment. Niliwahi kuhudhuria kwenye magereza Zamani niliwahi kuhudhuria magereza zamani, nikaingia kwenye vyumba vya waliohukumiwa kunyongwa zamani, miaka ngapi? 70 na. Nilikwenda huko kiserikali kwa shughuli za kikazi miaka ya 70 na sijui 75 na 6 sikumbuki. Nikaingia vyumba vya magereza, nikaingia kwenye vyumba vya waliohukumiwa kunyongwa. Nilikuwa wakati huo sijaanza kumhubiri Yesu, nilikuwa sijui kumcha Mungu, lakini nililia. Kakuta kama ni Muislamu yuko na Qurani, Biblia yake, kitabu chake cha Qurani anacho ndani kwenye chumba cha anayengojewa kunyongwa. Kama ni Mkristo ana Biblia basi, na kaptula kama nyeusi nyeusi na kitisheti kama cheusi, anangojea tu, alafu siku hiyo atakapokuja aone mlango umefunguliwa, anawekwa pingu, alafu anapelekwa mahali pa kunyongewa. Hajui ni siku gani. Wewe ndiye huyo, wewe ndiye huyo, wewe ndiye huyo. Mahakama ya kidunia hiyo ambayo ni mahakama yetu wanadamu, utahonga hela, utahonga hela. Mahakama juu mbinguni utahonga nini? Ndio imekutia hatiani. Mahakama ya Tarime haijui, mahakama ya mbinguni inajua na imeshakutia hatiani. Ni sekunde unahesabu. Baadhi yenu hapa mnahesabu masekunde ya kuishi, wewe hujui, kwa sababu yule aliyekuwa kwenye mahabusu nilikokuambia niliingia, anangojea tu, anangojea tu. Vitabu vya mahakama ndivyo vinavyokwenda kuamua. Ni Alhamisi saa 5, saa 5:15 Alhamisi mwezi fulani tarehe. Wewe unangojea, hujui tarehe ambayo mahakama ya mbinguni imeshaweka tarehe yako. Utarudi mavumbini kwa amri ya mahakama ya juu. Na mume wako akikupenda, na mke wako akikupenda, na malaya akikupenda, na pesa ukiipenda, na kiburi kimejaa, na dhamiri yako umesema mimi ni mimi, na hiki kinachoniambia nimefanya makosa, pote ambayo nimefanya makosa nitatendewa nini? Mahakama ya mbinguni itakuonyesha inaweza kukutendea kitu. Nikasimama leo, nimekuja na ujumbe, tubu dhambi. Full stop. Tubu dhambi leo. Tubu dhambi leo na milele. Tubu dhambi zako leo. Na dhamiri yako huku ndani kifuani hapa inakuonyesha huu mwizi, huu kahaba, umeua watu, umeua watu. Na wengine mlioko mahali hapa si kwenu huku, ni watoro wametoroka kwenye mikoa ya kwenu kujificha huku. Neema yake Yesu, neema ya damu ya Yesu pale msalabani, aliyeuawa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, abebe hukumu ya dhambi zangu na dhambi zako ambazo dhamiri iliyoko ndani mwa roho yako inakushuhudia. Aliyeuawa msalabani ameshauawa, afidie hukumu yako pale Mungu wa mbinguni alipo. Miungu imejaa, lakini juu ya miungu yuko Mungu Muumba. Ndiye mali yake wewe. Wewe ni mali yake Mungu Muumba. Na waalika watu kipindi cha msamaha. Hiki ni kipindi cha msamaha. Hiki ni kipindi cha msamaha saa 12 kasorobo. Njoo. Atakusamehe kwa damu yake yote uliowahi kutenda. Mkutano mzima, nasema mkutano mzima usogee mbele. This is your precious time. Huu ni muda wako uliotukuka. You may not forget this moment for the rest of your life. Muda huu sasa hivi, dakika 10 zijazo hutasahau maisha yako. Funga macho yako. Ni wa kike, ni wa kiume. Una elimu ya PhD au una elimu ya shule ya msingi? Ni mweusi, ni mnene au ni mwembamba? Ni tajiri au nakuita maskini? Hautasahau siku ya leo ya Jumanne, saa hii ya saa 12 kasorobo. Maelfu nimeona, maelfu na mamilioni sasa kwa miaka 43. Nikitumwa na Bwana Yesu nikatangaza mwaliko huu wa toba. Na sasa nakutangazia mwaliko wa toba. Atakusamehe yeye aliyekuumba. Atakujustify. He will prove you innocent.
Atakuosha kwa damu yake. Mungu ana uwezo wa kukufanya kama hukuwahi kuua mtu, na dhamiri yako haitakusumbua tena kwa kumbuka yule mtu uliyemwahi kumuua kule Shinyanga mgodini kule, ukakimbilia kujificha. Na dhamiri yako akikusafisha leo, dhamiri yako Yesu inayokutia hukumuni, inayokukondesha, inayokunyima usingizi, kwa sababu dhamiri kama iko hai bado hujaisukumia mbali, will torture you. Hata ungekuwa una pesa, hata ungefanya biashara gani ukapata hela kiasi gani, utasikia tu usiku unataka wewe kuwa na amani, utasikia tu unakumbuka uliwahi kuua mtu. Lakini unafahamu jinsi ambavyo wewe unamvunjia mke wako heshima ya ndoa. Popote, hata uende kanisani, hata utoe sadaka gani, hata upate zuri lipi, hakuna kitakachozima hukumu iliyoko ndani mwa moyo wako ikikusumbua na kukutaabisha. Maisha yako ni kijana mdogo, miaka 30 hujafikisha bado, lakini unaisha kwa kukimbia kimbia kama swala anayeishi simba, kwa sababu Satan is waging war against you. Shetani anajua hujasamehewa dhambi na anataka saa zote apate ruhusa kwa Mungu aitoe roho yako kabla hujatubu. Yesu amesema no, huyu mtu hutatoa roho yake. Wiki iliyopita nimemwandalia saa ya toba siku ya Jumanne mjini Tarime kwenye ule uwanja. Ndio amesimama hapa, ni saa ya toba. You'll rejoice. Utasikia amani ya milele. Utaanza kutengenezeka kwa yeye atengenezaye wateule. Yesu Kristo, the conqueror, the ruler of God's creation. Nilizungumza hapa juzi nikasema hivi, nani amekuroga wewe uwaye unayedhania kwamba eti Mariamu alimzaa Yesu na kwamba Yesu eti ndio mwanzo wa kuwepo, na wakati ule Mariamu alipojifungua hapo ndipo mwanzo wa Yesu kuwepo kwenye uumbaji ukawa ni hapo, kwamba Mariamu alijifungua mwili wa Yesu. Yesu ndiye muumba. Nenda soma baadaye kesho, muda ukiniruhusu, nitakusomea kwenye Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 15 kwamba yeye ndiye aliyepata vitu vyote kuviumba. Yesu Kristo amekabidhiwa mbingu na nchi, amevaa mwili, amekuja kuuawa kwa sababu leo hii uendapo kusema nisamee, ninatubu, yeye ndiye toba. Him alone, him all alone ndiye toba. He is your mediator, ndiye mkombozi, ndiye mpatanishi. Kwenye kitabu cha Timotheo, maana tuna mpatanishi mmoja tu kati ya mtu na Mungu, ndiye mwana wa Adamu, Mwokozi Yesu. Na upatanishi wa Yesu kwako na Mungu wako uliyemtendea dhambi, upatanishi huo unakwenda kupokeaje? Upatanishi huo kwa njia ya Yesu ni kwa njia ya yeye kuuawa. Akasema nitapatikana na mateso mengi, ninakwenda kuteseka hadi kufikia kilele cha kuuawa msalabani, kwa ajili nilete msamaha kwa kila mwanadamu atakaye kubali. Kubali leo hii mwaliko, mlango wa mbinguni uwazi. The door of heaven is open for you. Wa kike na wa kiume, make seriousness. Wadibisha moyo wako na ubongo wako. Change your cause. Badilisha mtazamo na mwelekeo wako wa maisha kuanzia leo. Itika kwamba yuko Mungu muumba. You just have got to. Itika kwamba yuko aliyekuumba. Na mke wako hana kitu. Saa Mungu anaposema naitoa roho yake, atatoa roho ya mume wako, atatoa roho ya mke wako, atatoa roho ya baba yako, mke na wa kiume, bila kukuomba ruhusa. Msikilize yeye aliyekuumba, na saa yako ya kuunganishwa na Mungu aliyekuumba ni leo, na muunganishaji wako wangu na Yesu ni Yesu Kristo. Wala hakuna awezaye kuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana mlango wa 14. Mimi ndimi njia na kweli na uzima, anajisema Yesu. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtatubu toba kwa njia na kwa jina la Yesu Kristo. He is your forgiveness. He is your mediator. Yesu. Hukumu ya Mungu ipo. Hukumu ya mke wako, ya mume wako haikufanyii kitu.
God's judgment. Hukumu ya Mungu imewadia. Akasema wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Injili ni kitu gani? Injili ni kutubu. Na kutubu kwa nani? Kwa yeye aliyechukua hukumu ya dhambi zako, Yesu Kristo pale msalabani. No crucifixion, no repentance. Hakuna Yesu kuuawa, hakuna msamaha. Hakuna Yesu kuzikwa, hakuna msamaha. Hakuna Yesu kufufuka, hakuna msamaha. Alizikwa, aliuawa, akazikwa, yu hai. Leo ameketi mkono wa kuume kwenye kiti cha enzi cha Mungu wa mbinguni. Alitumwa na Mungu, nenda duniani ukahukumiwa hukumu ya makosa yao, kaniletee watu wangu. The central nave, the central nave, the gospel. Uti wa mgongo wa Injili ni repentance. Moyo wa Injili ni toba. Toba kwa nani? Kwa Yesu. Nikishatubu kwa Yesu ili nini? Ili anikubalishe mbele ya Mungu aliyoko mbinguni. Kazi ya mikutano ya Injili ni kukutangazia madhambi yako na mlango wa kutokea. Ni kukutangazia kwamba kuna God's judgment na mlango wa kutokea. Usiingie hukumuni. Hasira ya Mungu, hasira ya Mungu hakuna aendaye kubishana nayo. Saa ya hasira ya Mungu ikibisha hodi kwenye sebule ya kwako, ikibisha hodi kwenye moyo wako, maana saa ya dunia hii kuondoshwa imeshawadia. Leo ni siku ya pekee ya kwako. Leo ni siku ya pekee ya kwako, siku ya pekee ya kwako. Kutubu maana yake ni kitu gani? Kutubu ina hatua tatu nne. Hatua ya kwanza ni kuikubali dhamiri yako kwamba umemtendea Mungu makosa. Kwa Kiingereza realization. Tambua kwamba uko hatiani. Ukimuibia mtu redio, kwani haujui kwamba umemuibia mtu redio? Ukimuibia mtu redio, kwani unasahau kwamba hii redio niliibaga? Hatua ya kwanza ya kutubu mbele za Mungu leo na Yesu Kristo akusamehe. Realize. Tambua dhambi zako ndani mwa moyo wako. Tambua dhambi zako kwenye viungo vya mwili wako. Funga macho yako. Thank you. Sante. God bless you. Mwangalie Yesu pale msalabani. Funga macho yako. Hatua nne kwenye kutubu dhambi. Hatua ya kwanza, realize. Tambua. Ruhusu kujijua kwamba wewe ni mwizi, ni kahaba, ni malaya, umeua watu. Hatua ya pili, regret. Kuregret maana yake juta. Ukishajua niliwahi kuua mtu, mimi ni mwizi, ni mlevi, ni mtukanaji, naabudu vinyago, si libaya hilo, juta, juta. Hiyo ni hatua ya pili, regret. Usijutie libaya. Hatua ya tatu, repent. Repent inaendana na kuconfess, kukubali, kutamka, kiri. Hiyo ndio hatua ya tatu. Na mdogo wake ni kukiri, kiri kwa mdomo, mimi ni mwizi, mimi ni mwasherati, ni malaya, ni kahaba, ni mlevi, ni muuaji. Hiyo ndio hatua ya tatu B, ni kukiri kwa mdomo wako. Kwa kinywa mtu anakiri mpaka kupata wokovu, kwa moyo mtu huamini mpaka kuhesabiwa haki. Kwa kinywa lazima ukiri dhambi zako. Na hatua ya nne, reform. Badilisha, kubali, nitabadilika kuanzia leo. Sio uendelee baada ya leo kuwa mwizi, kuwa mzinzi, mtukanaji. Sio uendelee ushatubu hapa, unaenda nyumbani unaendelea kuabudu mairizi uliyopewa na mababu na mababu. No. No. Pana. Tambua kosa, sikitikia kosa, tubu dhambi. Na unavyokuwa na tubu dhambi, mdomo wako ukiri hayo mabaya uliyomtendea mwanadamu, mke wako, na usimbulize uliyomtendea Mungu. Hatua ya tatu, sema nisamehe. Hayo ni hatua ya nne. B, sema nisamehe Mungu. Mungu nisamehe. Sema kwa mdomo wako Nitakufikisha hapo muda mfupi ujao. Nisamehe Yesu, kwa damu yako Yesu nisamehe, kwa kuuawa kwako Yesu nisamehe, nisamehe. Nimekiri, nimetambua, nimeelewa, nimekubali makosa yangu, nimeyaficha moyoni mwangu, leo nayatapika. Nisamehe, ni mimi niliiba, ni mimi mzinzi, nimemvunjia mke wangu heshima ya ndoa, nimekuwa kahaba, malaya, nimeua wale watu, nimeiba, nimefanya hiki. Kila udhambi, kila uchafu ndani mwako, kiri, tambua na ukiri na uombe msamaha kwa mdomo wako. Na la mwisho, usirudie tena. Na nguvu ya usirudie tena atakupa Yesu. Usirudie tena. Matokeo ya usirudie tena, unaandaliwa kuwa mtakatifu. Weka mikono yako miwili kifuani. Hiyo ndio Injili. Hiyo ndio lengo la Yesu kuwa msalabani. Huo ndio mpango wa Mungu wa mbinguni. Mungu alimtuma Yesu, nenda duniani ukauawa. Kitendo chako cha kuuawa na kuzikwa kizae kuniletea watu watakatifu, na wewe ni mmoja wapo. Kuanzia siku ya leo unaingia kwenye mchakato wa kuwa mtu mtakatifu, hatua kwa hatua. Yesu is going to do that. Mwokozi wa ulimwengu Yesu anajitengenezea watakatifu awapelekee Baba yetu wa mbinguni. Wewe ni mmoja wapo. Wewe ni mmoja wapo. Funga macho yako, weka mikono yako miwili kifuani. Baba Mungu mtakatifu, this is your holy hour. Hii ni saa yako takatifu. Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, mtukuze mwanao Yesu. Amemaliza ile kazi uliyomtuma ulimwenguni ya kuuawa. Amemaliza. Mwanao Yesu alisema, kuleni ninyi, mimi nacho chakula msichokijua. Niyafanye mapenzi ya Baba yake aliyenituma, nimalize kazi yake aliyenituma. Nifanye mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka, nimalize kazi aliyonituma. Amemalizia pale msalabani Golgotha Yesu, mwanawe pekee uliyemtuma kwa ajili ya kuokoa dunia. Wale watakaosikia dhamiri zao na kukubali dhamiri zao, hukumu ya dhamiri zao, na kuamua kutubu kulingana na dhamiri zetu zinavyotushuhudia, na kukubali leo mwaliko wa toba mbele ya kiti chako cha enzi, jisazie hao watu. Roho wa ukombozi Mungu ashukie uwanja huu siku ya leo kwenye mji wa Tarime. Roho wa toba wa mwanao Yesu Kristo ashukie watu wa chaguo lako ambao uliazimu hujaweka misingi ya dunia. Hawataingia kwenye moto wa jehanamu, hawataishi mbali na wewe. Wale uliokusudia tangu ukimpeleka mwanao Yesu msalabani, wako uliokuwa unawalenga, na baadhi yao wamesimama kwenye uwanja huu, umati na umati na umati. Vile Baba ulivyomwambia Eliya, ukamwambia nimejisazia 7,000 wasiopiga magoti kwa Baali. Vile leo hii jisazie mamia katika uwanja huu ambao hawatampigia shetani magoti na hawataingia na yeye kwenye moto wa adhabu ya jehanamu milele, wake na waume. Damu ya milele ya mwanao Yesu, hii ndio damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi, iseme inenayo mema kuliko damu ya Habili, ndani kwenye dhamira zao na kwenye mioyo yao. Wapelekee sasa Roho wa ufufuo wa mwanao Yesu Kristo abatilishaye mauti na kuleta uzima na kutokuharibika ndani katika roho zao. Wazaliwe sasa watoto wako wa kike na wa kiume mara ya pili kwa njia ya Roho Mtakatifu aingiao katika mioyo yao na roho zao. Sasa niendapo kuwaagiza na kuwaelekeza na kuwaalika wale wote ambao wanahitaji kutubu, kwamba watainua mikono. Wale uliokusudia hao wote wainue mikono, na kuinua kwao mikono uwapokee kwa Roho wako wa toba. Mungu, fanya hivyo kwa ajili ya utukufu wako, kwa sababu ufalme wako umekaribia. Tutubu na kuiamini Injili katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakushukuru kwamba sasa ni saa ya wanao kukurudia kwa njia ya toba, wakiinua mikono yao kwa kilio, kwa uchungu, wakijitia dhambi zao na kutamani kurudi kwa Baba yetu, wakitamani kurudi kwa Baba yetu, wakitamani kurudi kwa wewe Baba yetu, Mungu wetu Muumba, katika jina la Yesu Kristo.
Wote tuseme amen. Funga macho yako, kwa sababu Mungu ameipenda, ameichagua Tarime. Ninakuuliza kwa hizi dakika mbili zilizobakia, kwa dakika mbili tu, ni wewe ambaye umesikia Mungu akisema nawe, na wewe dhamiri yako imekushuhudia tangu utotoni, na leo hii ni kama imewekwa wazi kwamba huu mwizi, huu mtukanaji, ukahaba, huu malaya, umeua watu. Unahitaji leo kutubu dhambi mbele ya Mungu wa mbinguni. Inua mikono yako juu miwili. Kila anahitaji leo kutubu dhambi zake, shusha mikono yako. Narudia tena, ni nani ambaye leo hii anakubali Yesu amsamehe dhambi zake? Unatubu, umeshajutia dhambi zako, unahitaji leo kutubu na kumfuata Yesu akuokoe na hasira ya Mungu. Leo hii unahitaji msamaha. Inua mikono yako miwili juu, wote hao juu kabisa, juu juu juu. Fuata maneno ninayosema. Mungu wangu wa mbinguni, kwa sauti kubwa, Mungu wangu wa mbinguni, kwa sauti kubwa sana, Mungu wangu wa mbinguni. Hiyo sauti haijatosha. Mungu wangu wa mbinguni, nimekuja mbele ya hadhara, mkutano mzima, sema Mungu wa mbinguni, Mungu muumba, nimeitika, nimeizima, nimeizima dhamiri yangu ya uovu miaka na miaka, nikiiba, nikitukana, na uzinzi na uasherati na ibada ya sanamu na miungu na kulewa.
Dhamiri yangu ya uovu miaka nikiiba, nikitukana na uzinzi na uasherati na ibada ya sanamu na miungu na kulewa, dhamiri yangu inaponishuhudia naikataa, naikataa, naigomea.
Dhamiri yangu inaponishuhudia, naikataa, naikataa, naigomea. Lakini Mungu, wewe umesema kwa neno lako kwenye kitabu cha waraka wa Yohana kwamba wewe ni mkuu zaidi sana kuliko dhamiri yangu.
Lakini Mungu, wewe umesema kwa neno lako kwenye kitabu cha waraka wa Yohana kwamba wewe ni mkuu zaidi sana kuliko dhamiri yangu.
Kama dhamiri yangu inaweza ikanionyesha makosa yangu, sembuse wewe, nimejuta, nimesikitika, nihurumie.
Kama dhamiri yangu inaweza ikanionyesha makosa yangu, sembuse wewe, nimejuta, nimesikitika, nihurumie.
Ninatubu toba la kweli mbele ya malaika, mbele ya wanadamu, hadharani.
Ninatubu toba ya kweli mbele ya malaika, mbele ya wanadamu, hadharani.
Ninakubali, ninakubali, ninastahili hukumu yote mbele ya watu, mbele ya familia yangu, mbele ya majirani, mbele ya watu wote ninaoishi nao, wanaonijua, wasionijua.
Ninakubali, ninakubali, ninastahili hukumu yote mbele ya watu, mbele ya familia yangu, mbele ya majirani, mbele ya watu wote ninaoishi nao, wanaonijua, wasionijua, ninastahili hukumu, maana dhamiri yangu inanionyesha nilivyo mwovu, sembuse mbele ya kiti chako cha enzi, Mungu wangu, naanguka, navaa magunia, natubu kama ulivyofanya watu wa Ninawi.
Ninastahili hukumu, maana dhamiri yangu inanionyesha nilivyo muovu. Sembuse mbele ya kiti chako cha enzi, Mungu wangu, naanguka, navaa magunia, natubu kama walivyofanya watu wa Ninawi. Nisamehe, niokoe kwa mauti na mazishi na ufufuo wa Mwokozi wangu Yesu Kristo, kwa damu yake ninunue, ninunue saa hii, muda huu, majira haya, na kuja kwako Yesu Kristo, kama nilivyo, uniokoe, uniokoe, uniokoe na dhambi zangu na uovu wangu na makosa yangu na hatia yangu na jehanamu na hasira ya Mungu Muumba.
Nisamehe, niokoe kwa mauti na mazishi na ufufuo wa Mwokozi wangu Yesu Kristo, kwa damu yake ninunue, ninunue saa hii, muda huu, majira haya, nakuja kwako Yesu Kristo, kama nilivyo, uniokoe, uniokoe, uniokoe na dhambi zangu na uovu wangu na makosa yangu na hatia yangu na jehanamu na hasira ya Mungu Muumba.
Niokoe, nisamehe, nimejua makosa yangu, nimejutia makosa yangu, ninatubu, nakiri kwa kinywa changu, naamini moyoni mwangu kwamba nahitaji msamaha.
Niokoe, nisamehe, nimejua makosa yangu, nimejutia makosa yangu, ninatubu, ninakiri kwa kinywa changu, naamini moyoni mwangu kwamba nahitaji msamaha.
Nisamehe Yesu, kuanzia sasa nakupokea, toka sasa uingie moyoni mwangu na rohoni mwangu na kwenye akili yangu na viungo vyote vya mwili wangu.
Nisamehe kuanzia sasa nakupokea, toka sasa uingie moyoni mwangu na rohoni mwangu na kwenye akili yangu na viungo vyote vya mwili wangu.
Tawala, tawala, njoo Yesu, Yesu Kristo, kwa damu yako teketeza kazi zote za shetani, uovu wote, makosa yote, nguvu yote ya kukutenda dhambi uiangamize Sawa sawa na neno lako kwenye Warumi mlango wa 8.
Tawala, tawala, njoo Yesu, Yesu Kristo, teketeza kazi zote za shetani, uovu wote, makosa yote, nguvu yote ya kukutenda dhambi, Sawa sawa na neno lako kwenye Warumi mlango wa 8.
Njoo Yesu uliyeuawa kwa sababu ya hukumu yangu.
Njoo Yesu uliyeuawa kwa sababu ya hukumu yangu.
Njoo Yesu uliyefufuka toka kaburini kwa sababu ya kunihesabia haki mbele ya Mungu.
Njoo Yesu uliyefufuka toka kaburini kwa sababu ya kunihesabia haki mbele ya Mungu.
Ee Yesu, nijaze katika msamaha wa roho yangu, nijaze kwenye roho yangu Roho wako Mtakatifu tangu leo ayasimamie maisha yangu.
Ee Yesu, nijaze katika msamaha wa roho yangu, nijaze kwenye roho yangu Roho wako Mtakatifu tangu leo ayasimamie maisha yangu.
Ninakiri kwa kinywa changu kuanzia sasa, paza sauti, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, nikienda nyumbani, njiani, kwenye familia yangu, majirani zangu, kwa jina la Yesu Kristo, ninakiri popote kwa kufa kwangu, kwa kuishi kwangu, kwamba Yesu Kristo kuanzia leo, kuanzia sasa, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana na Mwokozi wangu.
Ninakiri kwa kinywa changu kuanzia kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, nikienda nyumbani, njiani, kwenye familia yangu, majirani kwa jina la Yesu popote kwa Yesu kuanzia leo, kuanzia sasa, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana na Mwokozi wangu.
Nakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu alikufa akafufuka.
Nakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu alikufa akafufuka.
Naamini moyoni mwangu kwamba Mungu ulimpeleka mwanao Yesu mautini na kaburini, ukamfufua kwa ajili yangu kunihesabia haki na kunisamehe.
Naamini moyoni mwangu kwamba Mungu ulimpeleka mwanao Yesu mautini na kaburini, ukamfufua kwa ajili kunihesabia na kunisamehe.
Nimempokea kwa moyo wangu, kwa akili zangu na maisha yangu na nyumba yangu na nyumba yangu na nyumba yangu na familia yangu na watoto wangu na wazazi wangu na majirani zangu, popote nilipo, Yesu umeniokoa, umenisamehe, umenipatanisha na Mungu wangu.
Nimempokea kwa moyo wangu, kwa akili zangu na maisha yangu na nyumba yangu na nyumba yangu na nyumba yangu na familia yangu na watoto wangu na wazazi wangu na majirani zangu, popote nilipo, Yesu umeniokoa, umenisamehe, umenipatanisha na Mungu wangu.
Haleluya! Na shetani na pepo na magonjwa na kazi zote za shetani na mauti, kuanzia sasa na milele ni mwisho maisha yangu.
Haleluya. Na shetani na mapepo na magonjwa na kazi zote za shetani na mauti, kuanzia sasa na milele ni mwisho wa maisha yangu.
Yesu Kristo, mkuu wangu wa uzima, mkuu wangu wa uzima, nishike tangu sasa hadi unifikishe mbinguni.
Yesu Kristo, mkuu wangu wa uzima, mkuu wangu wa uzima, nishike tangu sasa hadi unifikishe mbinguni.
Sema asante Yesu, asante, asante kwa kunisamehe.
Asante Yesu, asante, asante.
Sante kunisamehe, sante kunisamehe Yesu, sante kunisamehe, sante kunisamehe, sante kunisamehe, sante kunisamehe Yesu. Endelea kumwambia Yesu, sante kunisamehe, sante kunisamehe, sante kunisamehe. Endelea kumwambia Yesu asante, endelea kumshukuru Yesu, sante kunisamehe, sante kunisamehe, sante kunisamehe Yesu, sante kunisamehe Yesu, sante kunisamehe Yesu, sante kunisamehe Yesu, sante.